Mkurugenzi kampuni ya huduma za meli Eric Hamisi ametolea ufafanuzi juu ya taarifa zilizoripotiwa kuhusu kutitia kwa meli ya MV Clarias iliyokuwa kwenye maegesho bandari ya Mwanza Kaskazini usiku wa kuamkia leo Mei 19, 2024. Akizungumza na AyoTV, ndugu Eric amesema ni kweli tukio hilo la kutitia meli limetokea, lakini hakuna madhara yoyote kwa mtu wala mali yaliyotokea, kwani meli hiyo haikuwa na mtu yeyote, huku bado akiendelea kuchunguza chanzo cha meli hiyo kutitia na watakuja na taarifa kamili. Meli ya MV Clarias inafanya safari zake kati ya Mwanza na kisiwa cha Goziba kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Hizi ni update kutoka AyoTV.
Nimepata taarifa saa 11 kama meli yetu ya MV Clarias ilikuwa imeanza kulala upande mmoja, sio kwamba imezama, imegeuka ubavu ubavu. Kwa hiyo nikaja muda huo nikakuta kweli imetokea hiyo, lakini meli huwa anafanya safari zake Goziba na Mwanza kila baada ya siku 3. Kwa hiyo alikuwa amekuja usiku wa kuamkia jana, usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia jana, na walikuwa wamepaki hapo. Haikuwa na abiria wala haikuwa na mzigo, alikuwa ameshashusha kila kitu. Kwa wakaja wakaipaki saa 9 mchana, usiku sasa saa 11, saa asubuhi alfajiri saa 11 nikapigiwa simu. Kwa hiyo ilipaki vizuri, hakuwa na abiria wala hakuwa na mzigo. Lakini crew aliyekuwa kwenye zamu ndio alitoa taarifa kwamba meli ghafla tu inaweza kugeukia upande mwingine. Na meli ambayo masaa 24 iliyopita ilikuwa imeshatoka safari yake vizuri. Kwa hiyo hatujui chanzo cha hiyo incident. Kwa hiyo tunachofanya ni kunyanyua hii meli ambayo tuko na jitihada hapa, tunashirikiana na Songoro Kitano na crew ya yetu na TPA pamoja na vyombo vingine tuigeuze. Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi kwa nini chanzo cha hiyo incident.
Na mkurugenzi, matukio kama haya huwa ni yanatokea, yani ni ya kawaida ama yanakuwaje?
Hii sio haitakiwi kuwa tukio la kawaida, isipokuwa yanatokea. Hata wenzetu majirani zetu wameshatokea matukio kama haya. Ingine kwa sababu mbalimbali tu, nyingine za kiufundi, nyingine za uzembe, lakini hatuwezi kusema mpaka tujue tatizo ni nini baada ya uchunguzi. Ni chombo sasa tu ambacho kimepata hitilafu kama hivyo, hakina mzigo ulioharibika wala hakuna abiria wala mfanyakazi aliyenusurika, aliyekuwepo ndani akapata changamoto. Hapana, meli ilikuwa yenyewe tu.
Sawa mkurugenzi, nakushukuru sana, asante sana kwa ushirikiano.